في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم. ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إمام الرسل وخاتم المرسلين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Alhaqu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tuendelea na muhadhara wetu, ikiwa mada ni safari ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa takriban leo tuko katika kipande cha 4 au cha 5 kama sijakosea. Na jana tulizungumza kilichojiri baada ya mkataba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Suhail ibn Amr. Katika mkataba kama ule, katika mambo waliokubaliana ni kuwa idha atakum rajulun minna, akiwajilia nyinyi mwanamume kutoka kwetu sisi, awe Muislamu au yuwataka kuwa Muislamu, faradduhu ilaina, farudduhu ilaina, mrudisheni kwetu sisi. Na akija mtu wenu kutoka kwenu kuja kwetu sisi, sisi hatutomrudisha. Kwa hivyo ilikuwa ni mikataba ama ni hoja ambazo kwamba zote zilikuwa ni zenye kuumiza Waislamu. Kwa hiyo katika hali ya haya, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tutatia azma leo insha Allah tutazungumzia ule ushindi ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Yuambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna fatahna laka fathan mubina, huu ushindi uliokuwa wazi ni upi? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia mbeleni, tutakuja zungumza kuanzia baada ya Hudaybiyah mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kurudi Madina, na Madina mpaka Fathu Makkah. Na kabla ya Fathu Makkah kuna umra ile ya qadha, tutaizungumzia pia inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa afya na uzima, tutakuja zungumza safari kama hii. Kwa hiyo baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika Madina, katika mambo yaliyojiri, wanawake walianza kutoroka Makka na kuelekea wapi? Madina. Na kila wakija Makureishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakimkumbusha mkataba, Mtume sallallahu alaihi wasallam aambia, tulikubaliana ni wanaume, ewa, hatukukubaliana kuwa ni wanawake. Kwa hiyo wanawake wakaanza kuteremka katika ardhi ya Madina, gurupu kwa gurupu, wakitoroka mushriku Makka na zile ahadishi zao, wakajua hili ni tatizo na hakuna venye nitakavyoweza kulitatua tatizo kama hili. Famadha faalu, wakaamua kufanya nini? Wakaamua kutumia wanawake wajifanye wamesilimu, waelekee kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakishapokelewa kule, wanawake wale wawe sasa ni majasusi wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia Mtume sallallahu alaihi wasallam Suratul Mumtahina, ambapo kwamba ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini akimwambia, ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akumul mu'minatu muhajirati famtahinuhun Allahu a'lamu biimanihin fa in 'alimtumuhunna mu'minati fala tarji'uhunna ila al-kuffar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume na waumini kwa ujumla, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mumeamini, idha ja'akumul mu'minatu, pindi wanapowajilia nyinyi wanawake wa kiumini, muhajirat, waliogura kutoka Makka, famtahinuhunna, wafanyieni mtihani. Mtihani gani? Kwamba hijra yao kutoka Makka kuja Madina ni hijra ya hubbullahi wa rasulih, ni hijra ya hubbul islami wa ahlihi, kwamba waumini wahakikishe kinachowagurisha wao wanawake ni mapenzi yao kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na Mtumi. Wahakikishe kwamba hijra yao kutoka Makka kuja Madina ni kwa ajili ya Uislamu, isiwe ni hijra ile ambayo kwamba wanawake wametoka Makka kuja katika ardhi ya Madina kufanya ujasusi na kurudisha kwa Makureishi. Kwa hivyo famtahinuhunna haijaanza katika haya masiku yetu ya sasa, hususan wingi katika Waislamu wanaosafiri famtahinuhunna waijua kweli kweli. Kuna baadhi ya airport ukifika, kadri unavyokuwa na pambo la Kiislamu ndo kadri ile famtahinuhunna upatikaniwa. Waenda wapi? Kufanya nini? Umewajuaje watu wa huko? Waenda keti siku ngapi? Hadhira, hali ya kuwa wengine wapita, lakini wewe utachukuliwa upelekwe chemba ufanyiwe ile famtahinu hun, yatokee maswali kweli kweli. Fungua bagi lako, mbona una ndevu nyingi, mbona kitu gani? Kwa imtihani iliyopatikaniwa ni wanawake kuulizwa maswali, man anti, wewe uitwa nani? Babako nani? Toka familia gani? Unakuja kufanya nini? Maswali kama hayo, ili aeleweke kuwa ni mu'mina wa kisawasawa. Lakini Allahu a'lamu biimanihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kujua imani zao. Kisha Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, fa idha alimtumuhunna mu'minat, mkishawafanyia mtihani mkajua kwamba wao waumini kisawasawa, fala tarji'uhunna ila al-kuffar, musiwarudishe kwa makafiri. Na Suratul Mumtahina ni sura muhimu sana, hususan kwa wanawake wa Kiislamu kuifahamu sura kama hii. Ni muhimu sana Suratul Mumtahina kwa mwanamke aliyejipamba na sifa ya Uislamu kuijua sura kama hii, hususan tafsiran wa maana, aielewe tafsiri na maana, hususan kuanzia aya hii ya 10, idha jaakumul mu'minat muhajirat, mpaka aya ya mwisho. Hizi aya zimekwenda kusummarize Uislamu wa mwanamke. Yaani mwanamke wa Kiislamu akitaka kuujua Uislamu wake kwamba nitakuwaje Muislamu bora kama Muislamu wa kike, basi ajilazimishe sana na Suratul Mumtahina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, akituwafikia maisha ya mbele, tutakuja kupanga kuzungumza kwa nini Suratul Mumtahina sura muhimu sana kwa mwanamke wa Kiislamu. Haimaanishi na mwanamume wa Kiislamu iache, ishike, ifahamu, uangalie mambo gani ambayo kwamba mwanamke wa Kiislamu aliweka ahadi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, an la yasrikna, masala kama hawa, wala yaznini wala yatin bibuhtani yaftarina, mpaka mwisho. Mwanamke wa Kiislamu aelewe kwamba Uislamu wa mwanamke ukoje. Yule mwanamke wa Kiislamu atakane awe sampuli gani? Hadhira. Kwa hiyo masahaba ridwanullahi alaihim ajma'in walipokuwa wakivizungumzia vita, baadhi yao akiwa miongoni mwao ni Salama ibn al-Akwa, alipokuwa akizungumzia vita akisema ghazawtu ma'a nabii sallallahu alayhi wasallam, aeleza asema nimepigana vita na Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumeenda vitani pamoja, 7 ghazawat, takriban vita 7. Kisha ikawa mwenye kuvitaja, akitaja Khaybar, akitaja Hunain, akitaja Qard, akitaja Fath ambayo ni Fathu Makkah, akitaja Taif, akitaja Tabuk. Na katika vita ambavyo kwamba masahaba walikuwa wakitaja ni Hudaybiyah. Ndio maana utasikia inaitwa Ghazawatu Hudaybiyah, vita vya Hudaybiyah. Kwa nini viitwe vita? Na filhali tumezungumza katika Hudaybiyah hakukutokea vita vyovyote, lakini yale yaliyojiri pale, hususan katika uzito wa moyo, masahaba walikuwa wakihesabu kwamba hivi ni vita. Hadi ukizingatia vilikuwa ni vita vya kihisia, huku kuna hisia kali na huku kwa Makureishi pia kuna hisia kali. Hawatuma maneno, hawapeleka maneno. Kwa masahaba wao wahesabu kwamba hivi vilikuwa nini? Ni vita. Katika hali ya kurudi Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwateremshiwa Suratul Fath kwamba nyinyi hamujui, nyinyi ndio ambao kwamba mmeshinda. Masahaba wakawa ni wenye kudua, tumeshinda vipi? Na filhali katika sulhul Hudaybiyah mambo mingi yametufinya sisi. Kumeandikwa bismika Allahumma badala bismillahir rahmanir rahim, kumeandikwa Muhammad ibn Abdillah badala ya Muhammadur Rasulullah, kumeandikwa kwamba tutakuja kufanya nini? Kufanya umra mwaka ujao, na tumetaka tufanye umra leo. Kumeandikwa kwamba hatuwezi kupigana kwa takriban miaka 10. Kumeandikwa kwamba twaweza kufanya wilaya na kabila lolote.
Mingi yaliyozungumzwa, baadhi ni yenye kuwafeva Waislamu, lakini mingi yalikuwa ni yenye kufanya nini? Kuwaumiza Waislamu. Kwa hiyo kama tulivyozungumza jana, kabla kuingia katika Suratul Fath, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kurudi Madina, baadhi ya makabila yalianza kumfuata Mtume. Kwa hivyo hichi kipindi ukisoma katika tarikhi hakikuwa kipindi cha da'wa, kilikuwa ni kipindi makabila yaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yenyewe. Ukisoma katika sira kuna wafdu Najran na kuna wufudi zingine waja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia bana, ya Rasulullah, tumekuja tuwe Waislamu, tumekuja sisi ni ambassadors wa kabila letu, tumekuja tuwe wenzenu. Kwa kitu gani? Kwa sababu kile kilichotokea katika Hudaybia kilidhihirisha namna gani Uislamu una nguvu kushinda ushirikina wa Makureishi. Tutaeleza. Wakati warudi kulikuja Banu Khuzaa na makabila mengine mingi yakaingia katika Uislamu. Uislamu ukawa ni wenye kushika nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yao usiku wa Madina akateremshiwa Suratul Fath, inna fatahna laka fathan mubina, hakika yetu sisi fatahna, tumefungua, laka, kwako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fathan mubina, ushindi uliokuwa wazi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ni ushindi ambao kwamba uko wazi. Leo tutaulizana hapa, ikiwa ni ushindi uko wazi ni upi? Wingi tutakingikiwa, hatuoni ushindi. Tumeona juzi tukizungumzia, baadhi yetu sisi tuwasikiza, lakini tuna hisia kali, mbona afanya hivi? Na darasa eh? Sasa jiulize, lau ungelikuwa wewe uko katika ukumbi kama ule, kisha waambiwa bana, huu ni ushindi, zile hisia ambazo kwamba zilikuwepo. Kwa inna fatahna laka fathan mubina, hakika yetu sisi tumekufungulia wewe ushindi uliokuwa wazi. Fama maana al-fath, nini ni maana fath? Wanazuoni wa lugha watuambia al-fathu izalatu al-ighlaqi wal-ishkal. Fathi ni mtu kufungua yaliyofungika na baadhi ya matatizo yakafunguka. Yani fathi ni jambo ambalo kwamba likifunguka likawa ni lenye kufungua mambo mengine na mengine na mengine. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa fatahna laka fathan mubina, ni kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia hii ndiyo ya kwanza, lakini hii kwamba nyinyi mumefanya sulhu na kufanya sulhu kwa Waislamu ilikuwa ni ushindi, tutaeleza. Hebu vuta taswira, waliofuata katika vita vya Badr wakashindwa, waliofuata katika vita vya Uhud Waislamu wakashinda, na tulieleza ushindi wa Waislamu sampuli gani. Wakaja kuwafuata katika ardhi ya Madina, vikawa ni vita vya Ahzab. Malengo ni kuja kuisafisha Madina, wataki kujua huyu nani huyu nani, wote wawaue. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawashindisha Waislamu vita kama vile. Leo wamewafuata wao katika mlango wao, Waislamu wao katika meno ya maadui wako 1400, maadui wako wingi, wamejikusanya makabila na makabila na makabila. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwageuza mgongo, yarudi Madina salama salimini na mkataba. Hadhire ule mkataba dalili ya ushindi, kwamba hawa wameogopa kupigana na hawa, wakaamua badala ya kupigana tufanye nini? Tufanye mkataba. Sasa kipindi kile cha hasira masahaba wakuliona hivi, baada ya kuteremka inna fatahna laka fathan mubina, ndo akili za masahaba zafunguka. Subhanallah, kweli tumeenda kidogo sisi na wameshindwa kupambana na sisi, badala yake ilikuwa ni watupige watuue, kama namna walivyokuwa wakisubiri wanafiki wa Madina. Bal dhanantum an lan yanqaliba ar-rasul wal mu'minun ila ahlihim abada. Wao walikuwa Wakidhania kwamba Mtume hatafanya nini, hatorudi. Kwa kule kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkataba bila kuguswa popote, ule ulikuwa ni ushindi, kwa sababu Makureishi walikuwa na uwezo wa kuwavamia Waislamu wakawapiga na wakawaua wote, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwarudi katika ardhi ya Madina hali ya kuwa ana nini? Ana sahifa, mkataba katika mkono wake. Kwa hivyo ushindi wa kwanza ndio. Kwa hivyo alfathu izalatu al-ighlaq wal ishkal, fathi ni mtu kufungua yaliyofungika. Kwa hiyo aya ya kwanza amjulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hii ni ya kwanza, itafungua na zingine na zingine na zingine. Ndio maana Al-Imam Zuhri aeleza masala haya, asema inna al-Hudaybiyah ama laqad kana al-Hudaybiyah a'zama al-futuh. Uislamu ulipata futuh nyingi sana, lakini fathi kubwa iliyofungua futuh zingine ni Hudaybiyah. Ndio maana Sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq kana yaqulu ma kana fathu a'zamu fi al-islam min fathi al-Hudaybiyah, bala kuita sulhu al-Hudaybiyah. Asema hakuna fathi ambayo kwamba ilikuwa ni kubwa katika Uislamu kushinda fathi zozote kushinda hii fathu al-Hudaybiyah. Kisha eleza sema walakinna an-nasa yawma idhin qasura ra'yuhum, lakini watu wakati huo masahaba qasura ra'yuhum, zile rai zao fikra zao zilikuwa zimekatizwa ni fupi, amma kana baina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa rabbih, kwa kile kilichotokea baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mola wake. Wao akili zao zilikuwa kile kilichotokea baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Quraish, wakashindwa kuvuta taswira madha jara baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa rabbih. Masahaba akili zao zilikuwa huko kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake kumetokea nini. Akili zao zilikuwa kumetokea nini kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Suhail ibn Amr. Ndio maana katika maswali aliyokuwa akiuliza Sayyidina Umar bin Khattab, amuuliza Sayyidina Bakar, awalaysa bi rasulillah, si ni mtume basi na kufahamu haya anayofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amri kutoka kwa nani? Kwa Mola. Kwa hisia za masahaba zilikuwa kwatokea nini hatuelewi, wakashindwa kuzipeleka fikra zao kwani kwatokea nini kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Asema wal ibadu ya'jilun, Sayyidina Bakar aeleza, asema waja tulikuwa na haraka haraka ya maamuzi, sisi twataka tuingie Maka tufanye umra. Asema wallahu la ya'jilu ka'ajalatil ibad, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hafanyi haraka kama walivyokuwa na haraka waja, hatta tablugha al-umuru ma arad, mpaka yafikie mambo vile ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwataka. Haya yazungumza Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq baada ya miaka ameona kwamba ile Sulhul Hudaybiyah iliwafungulia Waislamu mambo mangapi. Ndio maana Abdullah bin Mas'ud na yeye katika maneno ambayo kwamba alikuwa akiyasema, alikuwa akiwaambia masahaba, innakum ta'udduna al-fatha fathu Makkah, nyinyi mhesabu kwamba fathi fathu Makkah. Asema la, nahnu na'uddu al-fatha sulhu al-Hudaybiyah, sisi tuhesabu fathi ni ile sulhu al-Hudaybiyah, kwa sababu isingepatikaniwa fathu Makkah bila nini? Sulhu al-Hudaybiyah. Tutaona tena. Kwa hivyo sulhu al-Hudaybiyah ikawafungulia Waislamu mambo mengi sana. Kwa mfano, walipoamua Makureishi kwamba hatutopigana na nyinyi kwa kipindi cha miaka 10, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuungana na makabila na makabila, Uislamu ukapata nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam Akazielekeza nguvu za Waislamu Khaibar kwa Roman Empire. Hawa ambao kwamba walikuwa wana wilaya na Makureishi. Hadhira. Hawa watu wa Khaibar na Makureishi walikuwa na nini? Na wilaya. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda Khaibar kwenda kupigana na wao, Makureishi hawezi ingilia. Kwa nini? Tumeagana hamutugusi kwa miaka mingapi? 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kaiftahi Khaibar, ukapatikaniwa Fathu Khaibar. Na katika mambo waliokubaliana na watu wa Khaibar ni kuwa 50% ya ile tax ambayo kwamba hupatikaniwa katika mji wa Khaibar, 50 itaingia katika Waislamu. Kwa hivyo Fathu Khaibar ikawa ni yenye kuubadilisha Uislamu na Waislamu biljumla, baada ya kuwa washaumizwa katika vita vya Uhud economically, tulizungumza nyuma, wameuawa waumini 70, hao ni takriban breadwinner 70, silaha zao baadhi zimechukuliwa, watu katika maumivu. Uislamu economy yao Madina imeshuka, na ndio maana ikaja idea ya vita vya Ahzab kuwa sasa hawezi pigana na sisi, ni madhaifu, wamepungua, hawana silaha. Na tumeona walikuwa ni watu wa kuchanga changa silaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asimame aseme nani atatoa kitu fulani? Kisoma katika sira, nani atatoa kitu fulani? Kila mtu ni wenye kuchangia katika jihad. Baada ya fathu Khaibar, Uislamu ukabadilika kiekonomi. Madina ukawa sasa ni mji wa kitajiri, ukawa umejipanga vizuri. Inna fatahna laka fathan mubina. Sasa kadiri anavyoelekea na kuelekea na kuelekea, masahaba wazidi kufunguka akili. Subhanallah, hii ni ile inna fatahna laka fathan mubina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatufungulia mambo. Na ndio maana katika maana nyingine ya fath, wanazuoni wa lugha watuambia ni jambo lolote ambalo kwamba yudraku bilbasari, hupatwa na macho, mtu kwa kuona. Kwa mfano, hatuwezi kuona nje mpaka tuufungue ule mlango. Ndio maana ikatengeneza fi'li ya fataha, amefungua. Idha fatahta albaba, kipindi unapofungua mlango utayaona yale ambayo kwamba yako nje. Kwa kile unachokiona nje katika lugha ya Kiarabu huitwa al-fathu. Hadhira. Na vile vile wa izalatul ghammi, na fathi ni mtu kuondokwa na depression na stress na dhiki ambayo kwamba imempata. Ndio maana utaona katika lugha ya Kiswahili watu hutumia kumtuliza mtu kusema Mwenyezi Mungu inshallah atakuletea fathi, Mungu atakufungulia nini, atakuondoshea zile ghamu ambazo kwamba unazo katika moyo wako. Waangalie masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in. Na kabla tujawazungumzia masahaba, kitu gani kinachotuliza moyo wa mu'min? Qur'an. Ni Qur'an. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Na katika majina ya Qur'an ni adh-dhikr. Kwa hiyo baada ya wao kutoka na stress zao katika Hudaybiyah, wamekasirika kweli kweli, warudi Madina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawateremshia Suratul Fath kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuzituliza roho zao. Vile vile al-fathu katika lugha mabdauhu yuftahu bihi ma ba'dahu, ni chochote ambacho kwamba tatafsiri makosa yako, hutotafsiri dhambi zako, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni maasum. Haya kwa maarufu, si kila dhambu katika Qur'ani humaanisha dhambi tunapotafsiri sisi. Kuna baadhi ya watu utasikia wazungumza hata Mtume alikuwa ni basharu. Tukubali Mtume alikuwa ni basharu, lakini la kalbashari, si kama mwanadamu wa kawaida, si kama mimi na wewe. Na ametokea mingi katika sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano ile saumu ya kuunganisha alikuwa akifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam, na masahaba akajaribu kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, Lastu kahayatikum, mimi si kama mfano wenu. Mimi nalishwa na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, mimi nanyweshwa na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo huwezi tafsiri aya ukasema liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, kisha useme ili apate kukusamehe wewe Mola Subhanahu wa Ta'ala yale utakayoyafanya kutokamana na madhambi yako. La, utafsiri wa kutokamana na makosa yako. Hadhire. Na ukiangalia dhambun katika lugha ya Kiarabu, dhanbun vile vile humaanisha mkia. Tafsiri yake ni mkia ule wa mnyama. Sehemu gani ambapo kwamba hutia aibu kwa mnyama? Yaani lau wewe mwanadamu ukipewa itakutia aibu, ni mkia. Mnyama ana kichwa na wewe una kichwa, ana macho na wewe una macho, yatembea na wewe watembea, sio? Lakini kitu gani lau kitaondoshwa kwako upewe ni aibu kama mwanadamu? Mkia. Hadhir. Kwa hivyo dhambi ni kosa lolote ambalo kwamba mtu ulifanya likamfanya akahisi aibu kwa mustawa wake. Kila mtu ana mustawa wake. Kwa mfano, lau utakuwa ni mtu ambaye kwamba una tabia ya kufunga, tujalie hizi siku 10 hizi, moyo wako umeshikilia sana ibada ya kufunga, lau itakuja kuponyoka siku moja, aidha kwa maradhi au kwa sababu yoyote, itakutia kero sana hiyo, kwamba mpaka Dhulhijja nyingine ndo mpate kufunga tena siku 9. Sijui umeona mustawa hii level, eh? Na kuna mtu si mambo yake, lau atafunga moja hiyo hiyo Arafa, oh, atajipiga kifua, watu na saumu zao bana, ndo mustawa wake. Yeye kufunga ile moja yaona mfanya jambo kubwa sana. Wewe wafunga zote 9 ukosa moja, waisidhiki. Kwa hivyo kila mtu katika daraja yake. Ukija ukiizungumzia swala, kuna watu wakiikosa swala husikia aibu hata kuja msikitini. Hadhir, hata mtaingiaje watu wanaona sijaswali, acha wapungue pungue, najitia chooni keti mpaka kisha kupungua msikitini, na wafunge swala nini, wana aibu. Na kuna mtu siku yapita kwenye geti ya msikiti, Jibril akamsukuma sukuma, akaingia msikitini, subiri atakavyojishasha. Unajua anatoka wapi wewe? Toka wapi hayo? Toka msikitini. Ah, muulizeni imamu aniona bana. Kisha angalia ninaswali kwa jamaa. Na kuna watu jamaa mambo yao, lau ataikosa jamaa yoisikero. Hadhir, kwa watu wako katika daraja zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya mambo alikuwa akikosea kama mwanadamu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiteremsha aya kumrekebisha. Kwa kidaraja yake ya utume, mtume alikuwa akiona haya. Na tufundishwa nini katika makosa haya mtume? Tufundishwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwanadamu, alikuwa akikosea, na alikuwa na nafasi ya kumrekebisha ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atuonyesha kwamba ambaye kwamba hakosei ni nani? Ni yeye peke yake. Ndio maana subhanallah, poleni mimi nitalitaja. Namsikia bwana mmoja siku nyingine amzungumzia al-Imam Ibn Taymiyyah, hadhir shekhe mkubwa ndugu zetu, hali ya kumtukuza mwanachuoni na yuwakubalika kwa watu wote, yuwakubalika kwa Waislamu kiujumla. Imam Ibn Taymiyyah azungumza, asema, angalia, hataki kuingia hizi mada, sipendi kuzungumzia, lakini azungumza kwa kumsifu, na aliyakuwa sisi twakatazwa kusifu. Sitaki kuingilia mada ya maulidi, Twakatazwa kusifu kwamba msisifu sana, si jambo zuri, tumesema la tutruni hadhir. Lakini alivyomsifu Ibn Taymiyyah afikia mahali yale mapenzi yake, hatutaki kusema kufuru akosea, tumpe udhuru, tuseme ni mapenzi, ni shiddatul hubbi ama shiddatul farhi kwa al-Imam Ibn Taymiyyah. Asema Ibn Taymiyyah bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukashtuka, hii Ibn Taymiyyah bora kuliko Mtume? Asema an-nabiyu yakhti, Mtume akosea. Wa aina akhtaa Ibn Taymiyyah? Wapi amekosea Ibn Taymiyyah? Watu wanachukua makosa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kikawaida. Amekuwa mtu msomi ambaye kwamba hujaishi naye umjui, mwanadamu na makosa yake, lakini biulumihi, kwa elimu yake kampandisha daraja kwamba hakosei, lakini Mtume afanya kukosea. Lakini kukosea kwa Mtume ni mafunzo kwetu sisi. Tukauliza swali, lau Mtume asingekosea katika swala tungejuaje sijidatu sahwi? Jiulize hilo swali. Lau Mtume asingelikosea kwenye swala kwa kusahau rakaa, hata sikukosea rukun, kwa kusahau rukun, si kwa kuikosea, ameisahau tu. Sisingekuwa leo tukikosa rakaa au tukakosea rukun katika nguzo za swala, tungelifanya nini? Lau asingelifanya Mtume tukapata kufundishwa sisi. Kwa katika baadhi ya mambo ambayo kwamba alikuwa akikosea Mtume na si madhambi. Wala si kusema Mtume akosea kaleka Mtume akifanya dhambi, la. Tatoa mfano. Kwa mfano, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowashika mateka wa Badri, akiwa miongoni mwao kama tunakumbuka Suhail ibn Amr, Mtume aliwaacha wakaenda zao. Kisha baada ya wao kwenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya katika Suratul Anfal kimwambia Mtume, ma kana linabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkhina fil ard, haiwezekani kwa nabii awe na mateka wa vita ni mpaka amwage damu. Maana kuwa tafsiri yake kufanya nini? Ulikuwa unataka kuua waue wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaacha huru. Utasema kuacha huru makosa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amdhihirishia kwamba hivi ulivyofanya si vibaya, lakini lau ungelifanya hivi ingekuwa kheri kwako zaidi. Hadhi abasa watawalla an jaahu a'ma. Na ukisoma tafsiri abasa, Mtume alikunja bapa la uso, hakumfukuza ule kipofu. Na kukunja bapa la uso, isome tarikhi uelewe, soma sira kwanza kabla hujakuja mtia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye makosa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amejitoa hiyo siku, aenda zungumza na kina Abu Jahl, kina Abu Sufyan na kibao Quraysh wale wakubwa katika level ya juu kabisa. Mtume ameenda kuwapigia dawa, na wao katika hoja zao walikuwa wakisema Uislamu ni dini ya watu madhaifu, aradhiluna baadhi ya rai. Hatuwezi kuwa Waislamu sisi kwa sababu ni Muislamu na Bilali Muislamu, siwezi kidharau. Ghafla Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali kama ile, piga dawa, zungumza. Abdullah ibn Ummi Maktum yakamfurahisha yale maneno. Hakujua Mtume azungumza na nani, kwa sababu yeye ni kipofu. Akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, ya Muhammad, hebu na mimi nieleze unachoeleza wao kidogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kile kwa lugha ya kueleweka ile mtaani ikamtoa timing kama salala, shekhi yuko katika mission nyingine nang'ang'ana na hawa, yani kama wewe subiri nitakuja. Hale Mtume sallallahu alaihi wasallam likamsinya lile kwamba afanya nini huyu, mimi nang'ang'ana na kina Abu Jahl. Hadhi kiubinadamu, Mtume akakunja baba lake la uso. Wewe ukimkunjia kipofu baba la uso amuona, ameona kuwa umsinyika kwenye sura. Je, kumkunjia baba la uso itamuumiza hisia zake? Haiwezi kuumiza unless ulimfukuza kwa sauti akasikia kama shaka toka hapa usinisumbue. Kimtume sallallahu alaihi wasallam akafanya, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia aya, abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu adh-dhikra. Hadhi kiweza Mtume yale makosa ya kibasharia ya kibinadamu, hadhi na hayakufanyika, twasoma sisi. Hadhi kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na uwezo Wa kumjalia yule Abdullah ibn Maktum asimfikie mtume wakati huo. Kwa nini ampeleke wakati huo? Ili mtume afanye jambo tusome. Sitoelewana. Kwa nini mtume awaache mateka wa Badr kisha ndo Mwenyezi Mungu ateremsha aya? Kwani Mwenyezi Mungu huwa hawezi teremsha aya kabla kumpa mtume mwelekezo kwamba hawa wafanye hivi na hivi na hivi na hivi, hawa usiwaachilie, hawa wape kazi fulani, hawa wafanyishe. Akaacha kwanza mtume akatoa rai yake ya kibinadamu, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akashika rai ambapo kwamba ilitolewa na Saidina Umar. Saidina Umar anasema hawa tusiwaache hawa. Saidina Uthman kama sijakosea, Saidina Abubakar anasema hawa tuwashikeni wawafundishe watoto wa Madina elimu zao ambazo kwamba wanazo. Kaja rai mtume akasema waacheni waende. Aya ikateremka ikasupport kauli ya nani? Ya Saidina Umar bin Khattab. Lakini haimaanishi kwamba kwa hivyo katika daraja ya kiutumi mtume alikuwa akiona haya kwamba salala, kumbe alikuwa anataka niwe hivi na mimi nafanya hivi, inshallah baadaye nitafanya anavyosema na Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizi ndio ambazo kwamba zilikuwa zikiitwa dhambi. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, yani yale uliyoyakosea huku nyuma katika hali ya kibinadamu yasikushukishe ile self esteem yako ya kiutumi, ukawa una wasiwasi wa kufanya maamuzi. Chana nayo, Mwenyezi Mungu ashafanya nini? Ashakusamehe. Kuna mambo mbele utakumbana nayo, pambana hadhire. Kisha wama taakhara, na yale ambayo kwamba utafanya nini uliyofanya nyuma. Mbele kuna mambo utafanya, achana nayo, focus yako. Na ndio maana mbele tutakuja wayahdiyaka sirata mustaqima. Hadhire, yale uliyofanya nyuma na yale utakayofanya mbele kimakosa kibinadamu, narejelea tena, si madhambi. Sieleweke kwamba mtume afanya dhambi, la, sijasema mtume afanya, ni makosa ya kibinadamu ya kawaida. Kisha wayutimma ni'matahu, na apate kuitimiza neema yake. Baadhi ya wanazuoni wasema wayutimma ni'matahu alaika, hii ilikuwa kwenye bishara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba acha umra, kwa sababu Mtume alikuwa anataka kufanya umra, sio? Acha umra, ile Maka utaimiliki hivi. Kwa sababu gani? Hii wayutimma ni'matahu alaika haijaanza hapa kwenye Qur'ani, hata kwenye suratu Yusuf iko wayutimma ni'matahu alaika kama atammaha ala abawayka min qabl. Mwenyezi Mungu akimwambia Sayyidina Yusuf, Mola wako ataitimiza neema yake juu yako. Na neema yake ilikuwa gani? Kumkutanisha Sayyidina Yusuf na ndugu zake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuambiwa maneno hayo hayo kwa sigha hiyo hiyo, wayutimma ni'matahu alayka. Kwa hivyo Mtume alikuwa ashakuwa bishara kwamba utakwenda kukutana na ndugu zako, kwa sababu watu wa Maka walikuwa ni familia yake. Kwa hivyo wewe umeitaka umra, utawamiliki. Ndio maana Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq aeleza asema, ile siku ya Fathu Makka nilikuwa nikimwangalia Suhail ibn Amr anavyojinyenyekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisilimu Suhail ibn Amr katika Fathu Makka. Asapa akasema alhamdulillahi alladhi hadahu lilislam. Huyu ndio ile siku wa Muhammad ibn Abdullah, leo yuko chini ya Mtume anyenyekea. Hadhira. Kwa hivyo wayutimma ni'matahu alayk, ilimpa bishara Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba atakwenda imiliki Makka, itakuwa ni ardhi yake. Na taban ikapatikaniwa fathu Makka, Makka ikawa chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa walipokuja nia yao ilikuwa ni mu'tamirin, wamekujia umra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika futuh ya pili kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametolewa mawazo ya makosa aliyofanya nyuma ya kumtia wasiwasi. Futuh ya tatu ama alfathu thalith ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wapawa bishara kwamba kitakachofuata mbele, wataka umra, tutakupa Makka, si umra tu, kisha wayahdiyaka siratan mustaqima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuongoza Katika njia iliyonyooka. Swala litakuja, kwani mtume hakuwa katika njia iliyonyooka? Bala, mtume alikuwa katika njia iliyonyooka. Fama maana wayahdiyaka siratan mustaqima? Ulama tafasiri watuambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanzia sasa kila utakachokitaka katika mambo ya kuupeleka Uislamu mbele, Mola wako Subhanahu wa Ta'ala atakunyoshea njia hivi. Angalia Fathu Khaybar. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na dhiki ya kufuata watu wasilimu. Watu walianza kumfuata yeye Madina na kuomba wilaya ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kumnyoshea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wayansuraka Allahu, na atakunusuru wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nasran aziza, nusra yenye nguvu. Sura imeanza na fath, kisha ikaja na nusra. Na ukiangalia maneno haya yamekuja pia katika Suratul Nasr, lakini badala yake huku imeanza nusra ikaja fath. Idha jaa nasrullah, kisha ndo wal fath. Huku imekuja inna fatahna laka fathan mubina, mbele ndo wayansuraka Allahu nasran aziza. Suala litakuja, nusra gani baada ya fathi? Baadhi ya wanazuoni tofautiana, wasema iliyokuwa ikizungumziwa ni fathi, ni fathu Khaybar, kisha wayansuraka Allahu nasran aziza, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutilia nguvu, atakunusuru, utakwenda kuiftahi Makka baada ya kupata nguvu ya kifinance, nguvu ya kipolitiki, kwa sababu Uislamu sasa wazidi kupanda na ushirikina Maka wazidi kufanya nini? Kushuka, kwa sababu Makureishi washajidhihirisha unyonge wao mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia Uhud, Badri, Ahzab, mpaka Mtume akawafata wao na wakashindwa kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, badala yake wakatoka na Mtume na makubaliano. Huu ulikuwa ni ushindi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume kipolitiki, Mtume akapanda, washirikina wakafanya nini? Wakashuka. Baadhi ya wanazuoni wasema la, alfathu ni fathu Makkah, wayansuraka Allahu nasran aziza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutakunusuru wewe nusra yenye ushindi, kwamba baada ya kuftahi Makka na zile futuhu zingine kupita, kitakachofuata kwako wewe ni nusra tupu, hakuna jambo lolote ambalo kwamba litakuwa ni lenye kutatiza Uislamu. Kwa hivyo kufikia katika hii aya ya tatu, turudi nyuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwafungua akili masahaba kwamba siku zote Muislamu ukipiga mipango, piga mipango ya mbele. Siku zote ikiwa wafanya mipango, piga mipango ya wapi? Ya mbele. Yani fanya mipango ambayo kwamba hii mipango itakuwa ni sababu ya kukufungulia wewe mbele. Mfano mmoja katika psychologist hawa azungumza, asema hakuna kipindi ambacho kwamba ni ghali sana kwa mtoto kama kuanzia miaka 6 mpaka miaka 13. Asema kipindi hichi ndio kipindi cha kumfundisha mtoto mambo atakayoyafanya kuanzia miaka 14 mpaka miaka 18. Kwa sababu gani? Lau utamfundisha ukorofi kuanzia miaka 6 mpaka miaka 13, wewe tegemea ukorofi miaka 14 mpaka miaka 18, na baada ya miaka 18 hao ndio maisha yake, atakuwa mkorofi. Ndio angalia, mtoto hutengenezwa kwenye miaka hii 6 mpaka 13, kisha 14 mpaka 18 afanyia kazi analofundishwa. Ndio maana utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia, muru auladakum, waamrisheni watoto wenu katika masala ya swala wakiwa na miaka mingapi? 7. Kwa hivyo ni miaka kuanzia 6 mpaka 13. Kisha wadhribuhum, wapigeni wakati wa kuswali miaka mingapi? 10.
Kwa sababu gani miaka 10? Ana miaka 3 mbele ya kuendelea na training ya swala imzoee, ndo apate kuitabikisha swala katika miaka 14 mpaka miaka 10 na ngapi? Na 8. Akifaulu kuswali miaka 14 mpaka miaka 18, vaa viatu, tafuta shughuli ya kufanya, huyo ni mtu mwenye kuswali, hawezi acha swala, hawezi acha swala. Lakini ukimzoezesha TV, waenda msikitini umwache yuangalia TV miaka 6 mpaka miaka 13, miaka 14 mpaka miaka 18 mtavutana kwenda msikitini. Na hiyo wazazi walijua, si ni hivyo Sheikh Abdul Ghani? Mutavutana, na akishafeli kuswali 14 to 18 years is done. Huyo fakabbir alayhi arba'an liwafati, piga takbira 4 ya kufa huyo, shughuli yake ishaisha, haswali. Na akiswali ataswali zile za season, Ramadhani, Idi, Ijumaa, pia hizo shukuru Mungu pia hiyo swali ndo basi. Kwa mtoto miaka 6 mpaka miaka 13 kumtengeneza maisha yake ya miaka 14 mpaka miaka 18, akishakuondokea katika mikono yako atafanya vile ulivyomfundisha. Hadhir. Huu ndio uslubi na msingi wa Kiislamu. Uislamu ndio unaotufundisha. Siku zote ukifanya jambo lifanye kwa mipigo ya mbele. Haya, twasali kwa nini? Tupate kuingia peponi. Fikra za wapi hizo? Mbele. Twafunga tupate nini? Radhi za Mungu na nini? Na maghfira na nini? Na pepo. Iftari na pepo. Fikra za wapi? Za mbele. Na huo ndio Uislamu biljumla. Adile. Na angalia wale Waislamu wa kufunga na iftari, nikimjibu ndugu yetu Salmani, aghlabia hata sita azifunga. Tushachunguza hivi. Mtu anayefunga kwa minajili ya kupata radhi za Mola wake huzipatiliza saumu baada ya Ramadhani sita anazo, na Mwenyezi Mungu akimwafikia Jumatatu Alhamisi anazo. Mwenyezi Mungu akimwafikia zile siku tatu mwanzo na mwisho wa mwezi anazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwafikia hata hizi Ashur Dhulhijja atazishika. Lakini watu kufunga na iftari na ndio mipango ya hapa na hapa, iftari kisha hafungi. Sitaelewa. Uislamu watufunza mipango unayopiga siku zote, piga mipango ya kuja kukusukuma mbele, isiyo mipango ya hapa na hapa. Kwa katika hizi aya tatu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwafungua akili masahaba kwamba nyinyi fikra yenu ni umra, tutakuja wapa Makka. Nyinyi fikra yenu ni umra, kuna Khaibar atakwenda kufutahiwa huko, hiyo ni mali. Nyinyi fikra yenu ni umra, kuna na pepo. Ndio maana aya mbele utaona huwa alladhi anzala sakinata fi qulubi almu'minin. Fathi ya ngapi hiyo? Ya 4 au ya 5 kama sijakosea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba ameteremsha utulivu, kisha fi na kilima cha anzala aghlabia ukiangalia katika Al-Qur'an Al-Karim hutumia ala na ila hadhira, lakini katika sura Al-Fath imesema fi. Masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in wametoka katika Hudaybiyah, vifua vyao vimejaa kero, hawana raha. Tumezungumza namna gani walivyokuwa wakinyoana, mpaka ukisoma katika hadithi wakaribia kupigana na kuuana kwa hasira walizokuwa nazo walipokuwa katika safari, hawajafika Madina kwa teremsha Suratul Fath. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huwa alladhi, yeye ndiye ambaye kwamba anzala sakina, ameteremsha utulivu fi qulubi mu'minin, si ala qulubi mu'minin. Kwa nini? Kwa sababu siku zote ikiwa kuna chombo ambacho kwamba kina moto cha waka, lau utakimwagia maji juu juu kitazima, Hizi zima ni mpaka uchukue yale maji ama kile chombo ukitie ndani ya nini, ndani ya maji. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema fi qulubil mu'minin, Mwenyezi Mungu akatia utulivu katika nyoyo za waumini. Kwa sababu gani? Katika mambo yanayoleta sakina ni Qur'ani. Na hii sakina pia ukiangalia katika Qur'ani imekuja baadhi ya sehemu, tutajaribu kuzioanisha inshallah. Mambo gani kando na Qur'ani? Tuitie Qur'ani ndani, yanampa utulivu mu'min ni ibada. Wao malengo yao wametoka kwenda kufanya ibada ya umra, hawakuipata umra, nyoyo zao zikajawa kero. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia sakina katika vifua vyao, kwamba ikiwa mwaitaka umra, acha, utakuja na haji, ndio tutaifikia inshallah, tupate kuelewa hii haji imetoka wapi, kwa nini haji, twasherekea nini katika haji, imetoka mbali. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajahiji, huu ni mwaka wa 6 Hijiria, masala ya Hudaybiyah. Alafu ukiangalia katika Al-Qur'anul Karim vile vile Banu Israil katika masala ya Tabuth. Tabuth ilikuwa ni kitu gani? Wanazuoni waeleza sema ilikuwa ni sampuli kama ya kijiboksi, kwa lugha ya kueleweka Al-Kaaba, lakini yao Banu Israili ilikuwa ni a mobile Al-Kaaba, ilikuwa waweza kuibeba wakaenda nayo mahali, si kama Al-Kaaba yetu hii. Wao pia walikuwa na Al-Kaaba yao, ni kama kibla chao, lakini walikuwa wana uwezo kukibeba na kuelekea nacho sehemu yote, hapo kwamba ndani yake kulikuwa kuna baadhi ya vitu vya Nabii Allah Musa na baadhi ya vitu vya Nabii Allah Harun, kama ilivyokuja katika Qur'an Karim, waqala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakina. Katika lugha hiyo kwamba katika aya za ufalme wake huyo atakayekuja atawajilia nyinyi na tabut, ambapo kwamba itakuwa ni sababu ya sakina min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Kwa sababu gani? Waliowavamia Banu Israili ilikuwa ni Mababiloni, na Mababiloni katika ile sovania ya vile vita walichukua tabut. Hichi ndio kiboksi chenu cha kuzunguka nacho kinachotia jeuri, acha tutakichukua sisi. Wakakichukua. Kwa katika dalili ya ufalme wa yule atakayekuja mbeleni, yule nabii wao awaambie an yatiyakum tabutu fihi sakina, tabutu tawarudia, na itakuwa ni sababu ya kuwa na nini ya sakina min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu mlezi. Yani kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa alladhi anzala fi qulubi, huwa alladhi anzala sakinata fi qulubi almu'minin, kwamba najua Al-Kaaba ya Waislamu kutoka kwa Nabii Allah Ibrahim wamewazuilia kwenda kufanya umra, lakini tutairudisha katika mikono ya Waislamu kama ilivyorudishwa tabut katika mikono ya nani? Ya Banu Israil. Ndo aya mbele yasema, wabaqiyatu mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhu almalaika, kwa ndani yake kuna vitu vimeacha Nabii Allah Musa, vitu vya Nabii Allah Harun, ikawa wanakibeba tabut kama ile malaika. Kwa kama ilivyorudishwa tabut ila Bani Israil, itarudishwa Kaaba katika mikono ya kina nani? Ya Waislamu. Aliwaambia kwanza katika fathi tulizungumza jana, waliweza kuzihimili hasira zao, hawakwenda vitani, sio? Kisha Mwenyezi Mungu asema, na lau pia mungeamua mwenda vitani wasingewashinda. Tuliwateremshia katika vita vya Ahzab wa junudan lam tarauha, hata hapa pia walillahi junudu as-samawati. Musiangalie idadi yenu, kando na kwamba na waahidi kuna futuh zaja, lakini lau mungeingia katika vita, walillahi junudu as-samawati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeteremsha majeshi yake ya mbinguni na majeshi yake ya ardhi yakawa ni yenye kuwasaidia katika vita. Wa kana Allahu alim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni alim bima fi As-sudur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajua katika nyoyo zenu kuna kero, lakini hakima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nini? Ana hikma, yajua kwa nini amefanya hamukuingia katika Maka kufanya umra, kwa sababu yuwaandaa na mambo mengine ambayo kwamba hayajawafungukia katika akili zenu. Wewe angalia ilipokuja kadhia ya kuuawa Sayyidina Uthman ibn Affan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha wahi kupitia kwa Jibril alayhi salam, amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie wafanye bai'a. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hawezi teremsha wahi kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Uthman hajauawa, kwa hivyo hawezi. Lakini nini? Kuzidi kuzipima imani za masahaba. Kwa sababu gani? Kwa kuna jambo yataka kuandaa. Sijui. Kwa hivyo walillahi junudu samawati wal ardi wa kana Allahu aliman hakima. Kisha Mwenyezi Mungu asema liyudkhila almu'minina walmu'minat, na ili apate kuwaingiza almu'minin, waumini wa kiume, kisha sema walmu'minat. Na ukiangalia katika safari hii hakukuwa na wanawake. Baadhi ya wanazuoni wanasema zaidi ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba alisafiri na wao hadhira, lakini wingi walioandaliwa kuanzia Madina walikuwa ni wanaume, lakini Mwenyezi Mungu ataja walmu'minat. Na katika safari kama hii kuna waumini tu wa kiume, na ndio tabia ya Qur'ani. Sehemu unaotarajia kutajwa waumini wa kiume na waumini wa kike, Mwenyezi Mungu asema tu almu'minun, qad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini, na mu'minat hawajafaulu. Katika lugha utakuwa mu'minat waingia katika mu'minun. Alafu sehemu hutarajii kabisa kwamba kwa kutajwa wanawake, Mwenyezi Mungu asema hapo ndo nawataja. Sio na Qur'ani inakuja sehemu ambapo watakaotarajia kutajwa waumini. Kisoma katika Suratul Anfal, Mwenyezi Mungu anasema ulaika humul mu'minuna haqqan, kwamba hao ndio waumini wa kweli, lakini mkuja kwa sigha ya rujula ya dhukur. Kwani na waumini wa kike hawako? Takuwa wapo hapo, lakini sehemu hutaraji kabisa, yani hapa ndo pakutajwa waumini wa kiume tu. Mwenyezi Mungu anasema wal mu'minat. Hadhir, waumini wa kike wako Madina, hawa wanaozungumziwa liyudkhila almu'minin walmu'minat. Almu'minin wako hapa. Kwa nini almu'minat? Waumini tuelewe, wamemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na hawakuambiwa ni wahi. Mtume alisema ninaota ndoto tu, ninaota kuwa nafanya umra. Ma Rasulullah, twende, ni taa hadhi. Lakini na waumini wa kike walimtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kubakia, waliambiwa nyinyi bakieni. Kwa kule kubakia kwao kwa taa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaingiza katika aya liyudkhila almu'minina walmu'minat jannati, ili apate kuwaingiza waumini wa kiume na waumini wa kike jannat, pepo. Malengo ya mtu kwenda kufanya haji ni nini? Maghfira, kwamba nitasamehewa madhambi yangu yote, si ndivyo? Ndio katika gharad, ndio katika hadaf, result. Na kwa nini tuenda kwa hiji? Ibada ya haitamfutia mtu madhambi, akitoka kule urudi huku kama mtoto mdogo aliyezaliwa. Kwa hivyo mtu lau atarudi amefutiwa madhambi, yaelekea wapi? Peponi, eh? Kwa hivyo kuna mambo mawili nitakatuyataja hapa ndio tuelewe hii aya. Kwenda kushinda vita ni maandalizi ya kibinafsi. Ikiwa hujajiandaa na vita utashindwa, kama ilivyokuwa sasa. Ikiwa hujajiandaa na mtihani utafeli. Lakini la, kujiandaa na vita siko kufaulu. Kufaulu ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aseme faulu. Waweza soma pia kile cha mtihani hivi, majibu yakija ukashtuka, sababu Mwenyezi Mungu hajataka upite.
Jiandaa kweli kweli na jambo fulani, kama bana, nina shughuli nitaka nifanye nini, ile siku atakwambia shughuli, gari imeharibika, yaani hiyo siku Mwenyezi Mungu hajataka ufanye, lakini jambo la pepo, jambo la pepo, kando na kutaka kwa Mwenyezi Mungu, lazima ujitume shekhe. Huwezi ingia peponi bure bure, lazima ipatikaniwe sa'i na upande wako, uonekane umefanya ibada, uonekane umetafuta radhi za Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ndio fanya upate kuingia peponi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa yuwaambia liyudkhila almu'minina walmu'minat jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Nyinyi mlitaka kuingia Makka, nikawanyima Makka, lakini nimewapa nini? Pepo ya bure hiyo, kwa kuwa tu mumeshirikiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam Hudaybiyah. Fathi ya ngapi? Takriban ya saba. Wao akili zao zilikuwa Makka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yozidivert akili zao yawapeleka pepo. Badala ya Makka nimewapa pepo. Liyudkhila almu'minin walmu'minat jannatin tajri min tahtiha anhar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ili apate kuwaingiza waumini wa kiume na waumini wa kike katika mabustani ambayo kwamba yapita chini yake mito. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele ya aya iwasema khalidina fiha wa yukaffira anhum sayiatihim, na apate kuwasamehe wao sasa hapa madhambi yao. Kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, hapa sema wa yukaffira anhum sayiatihim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuwasamehea wao madhambi yao. Tukielekea kumaliza, kisha asema wakana dhalika inda Allahi fawzan adhima, na hilo la kuingizwa katika pepo, nyinyi mmeitaka Maka, mimi nimewapa pepo, na si pepo tu, nikawapa na msamaha wa kusamehewa madhambi. Huko ndiko kufaulu kukubwa. Hadhire, watu wametoka kuelekea Makka, hawakupata kuingia Makka, wakajizuilia hasira zao kuleta fujo, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakataza kuleta fujo. Ni zipi side effect za hayo? Baadhi ya wanazuoni wakieleza hizi aya wasema hata hilo halikuwa lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizo zile side effect tu, au mtasamehewa madhambi, lengo kwa pepo. Kwa mfano, kuna baadhi ya wakati mtu huanza kubadilisha ratiba zake za siku na vyakula anavyokula. Kimuuliza nini, akwambia afya. Mbona wafanya diet? Afya bana, health. Lakini side effects za anayofanya, akaona yuanza kupata usingizi mzuri, blood circulation yake ikawa mzuri, blood oxygen yake iko sawa. Lengo lake ilikuwa hiyo, lengo lake ni health, sitaki kutia mwili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta na mambo mengine. Wao malengo yao yalikuwa ni umra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele mtakuja kuona atawapa haji, na si haji tu, atawapa Maka, na si Maka tu, kumbe kuna pepo, na si pepo tu, wayukaffira anhum sayiati, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasamehe na madhambi yao. Kisha sema wakana dhalika inda Allahi fawzan adhima. Ikiwa hamujafaulu huku, acheni. Yani kana kwamba hii fauzu kwa mwaitaka ni fauzan saghira, huku kusamehewa madhambi na kupawa pepo, achaneni na umra, huku ndiyo fauzan adhima. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wayuadhiba almunafiqina walmunafiqat, na ili apate kuwaadhibu wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike, walmushrikina walmushrikat, na washirikina wa kiume na washirikina wa kike. Atawaadhibu vipi? Adhabu ya kwanza, Kabla tujafikiria adhabu ya moto, hebu tafakari wale kina Abdullah ibn Ubay ibn Salul kipindi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba twaenda Maka kufanya umra, tulieleza walivyofurahi kwamba juzi wawafuata waue, leo mwenda nyinyi, wallahi mwenda uwao. Kwa hivyo kule ile safari ya kutoka Mtume kuelekea umra iliwafurahisha sana, wakijua harudi huyo ndio uwao wa mamaahu, na alikuwa pamoja nao. Hebu vuta taswira, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuingia Madina, kama vile ambavyo kwamba kuna mahasidi kwambia bana, wewe ufanikiwi katika haya maisha, baada ya miaka miwili kuona mambo yako kuendea vizuri, roho zao fanyaje? Choma kweli kweli. Wewe ufaulu mtihani, majibu yakitoka una A safi, si kubambana, roho zao fanyaje? Huuma. Wewe huendi popote, miaka miwili baadaye hujakuona una maisha yako na nyumba yako na biashara zako, mambo yako kuendea, roho zao fanyaje? Kwa adhabu. Na hakuna kitu katika sampuli za adhabu kama mtu kuchomeka roho yake. Hadhir. Na ndio maana katika maradhi yanayoua na hayaonekaniwi depression. Utakwenda hospitali uto asipokuja result pale zimeandika huwa na depression. Ni symptoms tu mtu akipata na stress, lakini mwomba daktari kunionyesha katika mwili wake stress iko wapi, haionekani. Maradhi ya moyo mabaya, watu hukona unini, ko sawa nini, kumbe mwenzake amenunua gari ya mkera na yuala yuaishi, lakini nini fulani bana nini, kama yule mmoja nadhani shaeleza kisa hichi, aonekaniwa azungumza na simu simu imeita, azungumza naye, kisha sema kaanguka chini pu, hospitali nini, kutiwa maji ma oxygen. Akija kiulizwa bali kwa shekhe, nini upata habari gani? Mbona ushtuka mpaka ukapata stroke ama sijui kitu gani? Sema bana, rafiki yangu aliniambia bana, mpaka nyumba yake rangi bana. Subhanallah. Angalia hasad mbaya sana, yaweza mtu hasad, mtu kuchomeka roho yake. Sasa hebu vuta taswira na naangalia ili wingi katika sisi hatulifahamu. Kwa nini huyu Abdullah ibn Ubay bin Salul alikuwa na dhiki na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwanza nataka ujue Mtume sallallahu alaihi wasallam si Madina, ni Maka. Sawa? Mtume si Madina, yani kama vile si Mkenya, unieleweke, si Madina, ni Maka, toka Maka. Sasa ukifika Madina kuna serikali kule inaongozwa na kina nani? Abdullah ibn Ubay ibn Salul, raisul munafiqin. Alipoingia Mtume sallallahu alaihi wasallam, atasikizwa Mtume, atasikizwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul, atasikizwa Mtume, ikawachoma kama vile tulivyokuwa baadhi yetu ni viongozi mahali, lau atakuja mtu amekushinda, taa ya wale raia wako ikarudi kwake. Kama imamu wa msikiti ankuja mtu akatoa mawaidha mazuri, akaswalisha vizuri, afu kwa wale maamuma wako, bana simfanye mpango bana waje akituswalisha hapa. Yule mama sasa futa kazi bana, roho uma hadhire, mambo kama haya. Ni mtu kiongozi wa kiserikali, kiongozi wa kisehemu yoyote. Kwa hivyo kilichomchoma Abdullah ibn Ubay bin Salul si kwamba huyu ni mtume, mbona asikizwe yeye na wakati sisi ndo wenyewe? Kama baadhi yao utasikia, mbona aje awe MP wa huku huyu wakati yatoka Lamu awe MP wa wapi? Kwa mfano huku Uasin Gishu, na sisi huku ndio kwetu. Na sitaki nielekee nazungumza siasa, natoa mfano tu. Zungumza siasa msikitini, ni mfano tu pate kueleweka. Kwa hivyo wakaanza kumhusudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakitafuta ni njia gani tutamtoa huyu hapa, Kila njia mpaka wakajenga na msikiti wao. Yaani ikiwa yeye ni imamu msikiti fulani, Masjidun Nabawi, na sisi tutakuwa na msikiti wetu. Kisha walipokuwa hawana akili, wakamwalika na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo aende kwenye ile opening ceremony au funguo ule msikiti. Bahati Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nina safari hiyo siku, nataka nifungue msikiti wenu. Mtume akaona jambo zuri kupatikana msikiti, Mtume hakupinga msikiti. Msikiti jambo la kupingwa, Mtume hakulipinga. Akamwambia nina safari, lakini nikirudi insha Allah nitaufungua msikiti. Akiwa safarini, Mwenyezi Mungu akamtoa akatuteremsha, la taqum fihi abada la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, usisimame katika huo msikiti abada, milele, usijaribu kwenda kuswali. Lengo nini? Lau angeswali Mtume katika msikiti wa wanafiki na masahaba wengine wangeona sawa kuswali pale, na lengo la ule msikiti wao ambao kwamba wanazuoni ta Masjidu Dhirar, msikiti wa madhara, ulikuwa kugawanya Waislamu, kwamba sisi tunataka tutafute njia ya kumpangia mipango huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hatuwezi mpangia tukiwa pale Masjidun Nabawi, tutaonekaniwa. Tufanye nini? Tujenge kijimsikiti chetu, tujifanye tuenda kuswali, lakini kumbe ndo tunafikiri tunafanya nini? Tuenda panga mipango yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile akalidhihirisha wazi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo vuta taswira, jamaa ashaanza piga mipango namna vipi atakavyoigava na Madina na vitu vingine. Mwaka wa 6 tu wa Mtume kwa ndani ya Madina, afu ghafla asikia habari bana, Mtume na masahaba wako njiani warudi Madina. Roho itakapofanya nini? Itakavyomuuma. Ndio hivyo. Almunafiqina walmunafiqat, haya walmushrikina walmushrikat, kabla tujaingia adhanina billahi dhanna saw. Hebu fikiria wale kina Abu Sufyan na wengineo na wengineo, kina Suhail wakati huo, sisi tumemfuata huyu mpaka Madina, lengo kumuua. Nataka tujengeo picha, alafu yule na jeshi lake yuwarudi, hatujamgusa kabisa. Hebu niambie, roho zao zitafanya nini? Vita vya Badri walitaka kumuua, hawakumuua Mtume. Vita vya Uhud ndio vilikuwa vikali zaidi, mpaka Mtume akapata majeraha, hawakumuua. Wakamfuata Madina, vita vya Ahzab, wakashindwa kuingia Madina isipokuwa Khalid bin Walid tulimzungumzia. Sasa awafuata wao, yani kama mnataka kuniua mimi hapa, haniue. Wakashindwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa mgongo yule, yurudi zake Madina. Iliwachoma roho zao kwa kabla ya moto. Hiyo ni adhabu tosha mtu kukereka roho yake. Kisha Mwenyezi Mungu akasema adhanina billahi dhanna saw, wale ambao kwamba walimdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhana mbovu. Lakini tangu tuanze kueleza safari hii hatujaona mahali washirikina wale wanafiki wamemdhania Mwenyezi Mungu dhana mbovu. Ni nini? Ni wilaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wilaya tulizungumza wilaya mbili, yaani ukimgusa huyu hunigusa mimi. Kwa hivyo ikiwa mwamdhania Mtume sallallahu alaihi wasallam mabaya, mwataka kumuua, mwataka kufanya nini, hamutaki kumuacha ingie Makka, mwamdhania nani mabaya? Mwamdhania mimi. Mwenyezi Mungu asema adhanina billahi dhanna saw alaihim dairatu saw, wao ndio ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema amewazungushia dhana mbovu wao, kwamba ikiwa mwamdhania Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake mabaya, nyinyi ndio ambao kwamba muna mabaya tena. Hiyo asaumu unaoidhania ni yenu nyinyi. Kisha Mwenyezi Mungu asema walillahi junudu samawati wal ardi, tena na hakika ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala majeshi ya mbingu saba na ardhi. Wa kana Allahu azizan hakima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mshindi, ni mwenye nguvu na ni mwenye hikma.
Walillahi junudu samawati wal ard, katika masala ya wanafiki. La la la, tumeruka aya. Alaihim dairatu saw, juu yao ndio kumezunguka as-saw, ule uovu wanaodhania Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa ghadiba Allahu alaihim, hasara yao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewakasirikia, walaanahum, na amewalaani wao, wa a'adda lahum jahannam, na amewaahidi wao moto wa jahannam, wa sa'at masira, na ni uovu ulioje kushukia katika moto wa jahannam. Haya masala mawili, wa ghadiba Allahu alayhi, yote atakayekasirikiwa na Mwenyezi Mungu atafaulu? Haizi faulu. Walaanahu, wa man yal'anuhu Allah la yajid lahu nasira, yote ambaye kwamba atalaaniwa na Mwenyezi Mungu hapati mtu wa kumtetea, na tutakuja ona mbele laana Mwenyezi Mungu ilivyowafanya washirikina wakashindwa kupata watu wa kuwatetea. Kwa sababu gani? Makabila mingi yalimuungana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo walaanahum Allah. Kisha walillahi junudu samawati wal ardi wa kana Allahu azizan hakima, yani kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawaambia hamujachelewa, kwa sababu jeshi la kuombwa jeshi la nani? La Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukibaki kuwa ni munafiki milele, ukibaki kuwa ni mushrik wa milele, ghadabullah wa la'anullah wa narullah yatakupata. Kisha Mwenyezi Mungu awapa ofa, ambaye walillahi junudu as-samawati, jeshi la kuombwa na nani? La Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu jeshi hilo ndo aziz, jeshi hilo ndo hakimu. Tukielekea kumaliza, naona wakati umeenda na pia naona sura zimechoka kusikiliza, kwa hiyo nataka tumalize ni aya ya mwisho tukome. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada hayo yote amrudia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye inna arsalnaka, hakika yetu sisi tumekutuma wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shahidan, hali ya kuwa ni shahidi. Shahidi wa nini? Katika mambo ambayo kwamba amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au nieleze katika mambo ambayo kwamba ni kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa shahidi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa aje kuwa shahidi namna gani dini ya babake Ibrahim inavyodhalilika. Na tumeona Maka, tulipozungumza masala ya Maka, Al-Kaaba ni yake, ndani kuna miungu masanamu Na fi hali Al-Kaaba Nabii Allah Ibrahim, katika hoja za Nabii Allah Ibrahim ilikuwa ni kuvunja dini ya kuabudu masanamu. Kwa Mtume akaja kuwa ni shahidi juu ya namna gani dini ya babake Ibrahim inavyodhalilika, ili siku ya Kiyama akatoa ushahidi, sema naam ya Rab, niliona ni huyu na huyu na huyu walikuwa katika viongozi wenye kuidhalilisha dini. Na shahida ina tafsiri nyingi na nyingi na nyingi, lakini turidhike na hiyo kwa leo. Kisha wa mubashira, si wabashira wa mubashira, na hali ya kuwa ni mwenye kutoa bishara, good news. Mubashira yani mwenye kuleta habari za pepo, maghfira, zile habari nzuri nzuri ambazo watu wapenda kusikia, pepo ikoje, ukifanya hivi utaingia peponi. Wanadhira, na hapa nataka tutaammal lugha iliyotumika katika Qur'an, si wa mundhira, ingekuja mubashira, lakini huku nadhira, haikusema bashira nadhira kama ilivyokuja katika aya zingine. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyesha namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa ni mwingi wa kutoa habari njema. Mingi yaliyokuwa yakimtoka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa yake ilikuwa mambo mema, ilikuwa sikutishia watu jahannam tachomwa, uswali wewe kafiri wewe utakwenda motoni. La, kisha nadhira, ikibidi kuna mahali alete onyo, akumbushe kuna moto, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikumbusha. Lakini ukubwa wa ujumbe wake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mubashir.
Sana wa kutoa habari za furaha. Suala litakuja, hebu sisi tunaozungumza zungumza siku hizi ni mubashira au ni nadhira? Usikiza mawaidha mingi siku hizi, tukumbusha watu pepo au tupeleka watu motoni? Kila ukiketi hivi na hivi na hivi, jahannama khalidina fiha, hivi na vile na vile. Wallahi, mpaka katika hatari ambayo kwamba iko sasa hivi ni watoto. Kila mtoto yajua Mungu yachoma, kila mtoto. Kuna mtoto ambaye hajui Mungu yachoma. Sababu gani? Ndio lugha unaosikia wewe, sema uongo wewe, umfanya nini? Naambia ukweli, wasema uongo utakwenda kuchoma. Je, wamwambie ukisema ukweli utakwenda peponi? Shagani, hebu tuombe ukweli. Ni lugha tunayotumia. Lakini je, katika lugha tumwambia lakini ukisema ukweli utakwenda peponi? Aghlabia isema. Hivi ndio unaosema wewe sema ukweli wewe. Sema ukweli. Leta Qur'an, leta Qur'an, shika Qur'an. Tumeshindwa kumjenga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika akili za vizazi vyetu kwamba Mwenyezi Mungu ni Rahim, Mwenyezi Mungu mzuri, Mwenyezi Mungu ana sikitiko, Mwenyezi Mungu aingiza watu peponi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametengenezewa a very bad picture, hususan kwa hawa vijana tunaokulia sasa. Wewe ukitaka kuuliza uulize, ukuja msikitini, kuja fanya kuswali. Kwa nini? Mamangu ananiambia siposwali nita Ewa.
Choma.
Je, umwambie ukiswali utaingia peponi? Hii kuingia peponi huwa ni mahdhuf, ni khabaru mahdhuf, ni mubtada tu, ndio kila siku tumeishika. Wewe hivi na hivi na hivi motoni, vile na vile na vile utakwenda kuchoma. Kisha wakija Ijumaa khutba ni hizo hizo. Waislamu wa siku hizi hatuswali mtachomwa. Okay. Sijui watu hawafungi mtachomwa. Mtoto yuwajengeka na picha ya kufanya ibada, lakini si khaufan lillah, ni khaufan min iqabillah. Yaani kumaanisha mtoto kama huyo, na aghlabia wewe angalia, ushawahi gundua siku hizi watoto hata sunna wasali. Akishamaliza kusali sala faradhi afanya nini? Yatoka. Kimwamsha tahajjud, na ndio tahajjud tuwaamsha basi. Tuamsha watoto tahajjud? La. Kwa mtoto ajengeka ni hizi swala za faradhi, ni swali ili nisichomwe. Lakini lao tutawafundisha watoto kwamba Mwenyezi Mungu Rahim, Mungu Ghaffar, Mwenyezi Mungu mzuri, wallahi watakulia kufanya ibada, si kuogopa moto, kumridhisha nani? Mwenyezi Mungu. Hamutomtuma mtoto kuswali dhuha, hata dhuha wajui. Unajua dhuha nini? Baadhi yao wajua. Alhamdulillah, tashukuru pia. Dhuha nini?
Swala baada ya swala ya asubuhi
Okay. Baada ya kusoma Qur'an ameona, na utapata pengine mzee wake hesabu yafanya hadhir, lakini wengi hatujui, wengi katika watoto. Sababu gani? Imejengeka uswali utachomwa, usiseme uongo utachomwa. Ndio maana yule mmoja asema, akieleza masala asema aghlabia tutishia watoto sana na moto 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 moto, na ukampiga, ushamwambia atachomwa, kisha kumwonyesha adhabu za jahannam zaanzaje, kibati hapo ndani ya nyumba. Je, akifanya jambo zuri alikuwa akizungumza pepo, ndio utaona watu namna masahaba walivyokulia kiimani, kifika masala na pepo wako hapo, nini pepo? Mwenyezi Mungu Rahim. Mtu amefanya jambo arudi kumlilia Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, nini ya Rabbi nakukosea, si ya Rabbi utaniingiza motoni, ya Rabbi nafanya. Tumemzungumzia Saidina Umar, kilichomtia wasiwasi ni kuteremshiwa aya, si kuingia motoni. Kwa mimi nitateremshiwa aya kuwa ninamuudhi Mungu na mtume wake, si mimi nitateremshiwa aya kuwa nina motoni. Angalia yule mmoja katika wale waliotangulia, namna alivyokuwa na mapenzi na Mola Subhanahu wa Ta'ala, alikosa swala kwa jamaa. Baadhi ya wanazuoni wanasema swala ya alasiri ilimshughulisha, sababu al-asri innal insana lafi khusr.
Hakuikosa swala kwa wakati, la, aliipata swali kwa wakati, lakini aliiswali bila jamaa. Unajua alifanya nini? Aliambia nafsi yake, nitakuonyesha, wewe ndio uninyima mimi swala kwa jamaa, si eti kunikosesha swala. Hebu tueleweni lugha. Wewe wakunyima mimi swala kwa jamaa, wewe mimi nakosa kumridhisha Mola wangu kwa kuswali jamaa, kwa sababu swala ya jamaa kumridhisha zaidi Mungu kuliko swala ya fardhi. Akaiambia nafsi yake, nitakuonyesha. Alifanyaje? Aliamka baada ya salatu ya isha, atakulala. Baada ya salatu ya isha alitandika mswala, akaswali mpaka alfajiri. Na kila nafsi ikisinzia, ambia hulali, nenda ushauso wewe waswali. Kila nafsi ikichoka sana, ambia hulali, shekhe wako sasa, jamaa, nitakuonyesha. Sijui watu walipoleleka, si nini tutaingia motoni. Ashaswali kwetu sisi tunakosa jamaa, tunakosa wakileta na hoja uje, alhamdulillah, nishafanya nini? Nishaswali. Ndio lugha anatumia, alhamdulillah, bana nishaswali, nishaswali, alhamdulillah. Kwa leo lau utakufa sasa hivi siendi motoni. Ndio lugha zetu. Na hata katika kumpa mtu wasia, wewe hujaswali, wewe ukifa kama sasa wajua ngapi? Sisi moto tu, moto tu ndio tunaozungumzia, pepo haizungumzii. Watoto wamekulia wakijua kuna moto. Ni wallahi billahi, hawa watoto akili zao zajua sana moto kuliko pepo. Wao ulize peponi kuna nini? Utaja vitu hata vieleweki. Kuna ma apple, si kuna nini hizo, yuwasahau kuna kwenda kuona nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu hana habari na Mungu. Ya habari yake nini? Moto. Mimi sitakwenda huku, nitakwenda huku. Huku kwenye kuna Mungu hakuna starehe kubwa peponi zaidi ya kwenda kupata nuru ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, vifuani mwao kumejaa mahaba kumpenda mtume wao? La, ni la salatu wajiba tu basi. Sababu gani nisiingie motoni? Kwa hiyo ni wasia ambao kwamba tutamaliza nao, tuvijaze vifua vya vijana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Rahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Ghaffar, mwenye kusamehe, na uonyesha wewe msamaha kwanza ndani ya nyumba. Akishakuwa kweli muonyeshe ile msamaha. Shabi haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajafurahi mwanangu udanganya, ha ndio katawadha uswali kwa Mungu msamaha. Kama yule mmoja ni habari ya ukweli, mpaka kwa mtu mzima, kila akitaka jambo lake yuatawadha yuwaswali, kila akitaka jambo lake. Watu wakamuuliza, wewe mbona kila ukitaka kitu waswali? Sema kwa sababu babangu aliniambia, ni mtu mzima, tangu ni mdogo, kila ninapokwenda kumuomba kitu anakwenda kumwombe Mungu. Mfano, baba, skuli kwa hitajika sijui kitabu gani, kwa mfano, kiambiwa nenda ukaswali, ukiswali utapata kitabu. Na naam, baba huja kumwekea kile kitabu, lakini amjengea mtoto fikra kwamba si mimi aliyokupa nani? Mwenyezi Mungu. Baba anataka kitu fulani, kafanya nini? Kaswali. Akirudi chumbani kile kitu kipo. Kwa hivyo ni mtoto amekulia kumtegemea nani? Mungu. Akipata yajua fa min Allah, na akikosa yajua fa min Allah. Sisi tukipata fa min Allah, tukikosa fa min shaitani. Hasa na ndio mbio watu wanipendi, nafanikiwa mtu yasahau ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka ukose leo. Je, twawalea watoto wetu kwa namna hii? Twawapa na hatuwaambia hata waseme alhamdulillah, hata sasa hata shukrani upewi baba, na uko very much okay. Nini mtoto wangu smile na sigara unkuja umfariki bila tafute mwenyewe na ashazoea kupewa, yeye ashazoea kutoka kwa baba, kitoke kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini ndio yaja kuwa mtu imani yake dhaifu, yadanganywa na vitu vidogo vidogo sana, yuingizwa katika ibada za mashetani, yuwabadilishiwa mstari wake, baada ya shike suratu mustaqim ashika suratu nyingine. Kwa sababu gani? Amekosa msingi wa kulelewa katika kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ajua tu moto kuchoma, Na baba ukawa mkali, hata msamaha hakuna, ushamtajia moto kisha ukamtia na adhabu. Mtoto akulia akijua dhiki tu, Uislamu dini ya dhiki, dini ya kupigwa, dini ya kuchomwa. Yukosa kujua Uislamu dini ya huruma, Uislamu dini ya pepo, Uislamu dini ya tawakkul, Uislamu dini ya kupendana. Na ndio maana ndio ugonjwa ambao kwamba uko siku hizi Waislamu sisi kwa sisi tupendana. Sababu gani? Tutalaumu namna watu walivyoleleka. Mtu ameleleka kwa anania, sisi kwa sisi, yule si familia yako usimshike, yule si kabila yako usimshike, sivyo walivyokuwa masahaba. Kwa hivyo mubashiran, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwingi wa habari njema. Kwa hivyo na sisi tushike tabia hii, tuwe ni wingi wa habari njema. Hakikisha kila unachokizungumza ni habari njema, kila unachokizungumza habari njema. Mtoto atakulia ama yoyote ambaye kwamba yataamali na wewe atakulia na positive attitude, hali nzuri katika dini yake. Ama kinyume chake, tukiwa ni watu wa habari mbaya, moto, unajua usiposema Allahumma bismika amutu ahya, unajua utalala na shetani sana jamani. Si ndio habari ambayo tuambia na Sheikh Muhammad? Wewe omba dua ya kuamka, unajua kutoka hapo nje jamani, mwambie usahau, na aliyekusahaulisha ni shetani. Hati ya dua sasa, usisahau kuomba dua ya kulala mwanangu, kila talala na malaika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutumia malaika wakulinde. Mtoto atamani angalau hata usiku alale akiotea otea tabia za watoto, akisubiria hao malaika watakuja sana. Mtoto analala attitude nzuri, na ndio yale mtoto afika usiku yua hewa tena mtoka nini, umemlaza kitu na yuakumbuka, yuashuka usingizini yakumbuka, sijaomba dua ya kulala. Shetani anafanya alala yuamka mtoa jicho kweli kweli. Wewe mzazi ndio sababu. Lakini mwanangu, ukisahau shetani, ukikumbuka omba, akishuka usingizini ataketi atamwomba Mungu wake. Hadhira kwa kufikia hapa tutakoma inshallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma rabbana sahhil lana ma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ultuf bina fima jarat bihi almaqadir hawwin alayna kull asir innaka ala ma tasha'u qadir birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana inna nas'aluka aljannata wa ma qarraba ilayha min qawlin wa 'amal wa na'udhu bika min an-nar wa ma qarraba ilayhi min qawlin wa 'amal. Wa sallallahu ala sayyidina